Shiriki hiyo karamu yangu, maana yake hawatanyakuliwa. Sasa nije kwenye changamoto. Mpaka hapo mmenielewa? Tumeelewana kwamba karamu ni ya wapi? Mbinguni. Hiyo miaka 7 mbinguni, duniani kuna dhiki kuu duniani. Yaani wakati mbinguni kuna sherehe, duniani kuna dhiki. Mungu anaipiga dunia kwa dhiki kuu. Ameliondoa kanisa hapa liondoke kwenye dhiki kuu likafaidi karamu mbele ya kiti cha Baba. Inaitwa harusi ya mwana kondoo. Kanisa linaweza kuwa duniani linapigwa alafu liwe kwenye karamu ya mwana kondoo kwa wakati ule ule. Nawaambia wale wasio wanaofundisha kwamba hakuna kunyakuliwa, nitoe tahadhari na angalizo la Roho Mtakatifu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote. Enendeni ulimwenguni kote. Alikuwa na tafsiri sasa ule mfano aliotoa, tokeni nje, enendeni ulimwenguni kote. Hiyo Marko 16, 15, anaendelea 16. Kwa kila mtu atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa changamoto iliyopo, wanaoalikwa kwa mfano ule wana udhuru, wana visingizio vya kutokuhudhuria maandalizi. Ninapozungumza sasa, ukumbi huu umejengwa toka 2005 kwa ajili ya maandalizi ya watu wanaotakiwa kutoka mitaani waje hapa watakaswe, wasafishwe, wawekwe vizuri kiroho na kinafsi, tayari kwa ajili ya kuhudhuria karamu ya mwana kondoo. Kama hawaji hapa, hata kule hawatakwenda. Kuwa na tiketi ya kusafiria haitakusafirisha kama hautakwenda kwenye chombo cha kusafirisha. Anazungumza habari za kujazwa Roho Mtakatifu. Kuwaleta watu hapa ni ili watubu, wazaliwe mara ya pili, wabatizwe, wajazwe Roho Mtakatifu halisi, wafunguliwe katika vifungo vya giza, wawekwe huru tayari kwa kunyakuliwa. Mnaelewa hayo? Mnaelewa hayo? Sasa wale tunaowaalika wana udhuru. Changamoto mbaya zaidi, hata sisi tunaotumwa kualika, na sisi tuna udhuru. Hata sisi tuna udhuru. Kumleta mtu mmoja tu anatushinda. Mtu mmoja tu anatushinda. Sasa hilo kushindwa kuleta ni jambo jingine. Umejaribu kualika imeshindikana, hiyo ni somo jingine.
Mimi nazungumza kutokuhudhuria ibada za maombezi hapo, wakati wewe tayari uko katika jukumu la kwenda kutoka kualika na kuleta. Hutaki. Unazo sababu binafsi halali, unamwambia Yesu, mimi siendi ibadani kwa sababu. Na zile sababu ni genuine. Hizo sababu zinazungumzwa hapo ni sababu halali kabisa. Huyu ana mradi wa kilimo, huyu ana mradi wa ufugaji, huyu ni ndoa mpya, bibi harusi hatanielewa, tuko kwenye honeymoon. Mnajifurahisha kwa raha zenu, na dhamiri hazituhukumu kabisa. Hicho ndicho kinachonitisha mimi. Dhamiri hazituhukumu, hakuna hofu kabisa ya Mungu. Kumbuka tumesoma alipoletewa habari kwamba wametoa udhuru, tumesoma nini? Amefanya nini? Amekasirika. Amekasirika. Sababu yoyote unayotoa ni kwa nafsi yako, sio haramu, ni sababu halali. Lakini inapokuja agizo ulilotumwa ukashindwa kulitekeleza kwa sababu hiyo, huyo aliyeagiza anakasirika. Nisiwapake mafuta kwa mgongo wa chupa. Kama anakasirika, ameweka kiapo, hakika hao hawataingia kwenye karamu. Sasa kama unafikiri mimi sijazini, mimi sijasema uongo, mimi sijapiga mtu, mimi lakini niko kwenye mambo yangu tu. Hayo mambo yako ndiyo kikwazo chako cha kutokunyakuliwa. Take it from me. Kazi yenyewe ni ya muda tena mfupi, si ya kufanya kazi toka asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Ni vipaumbele, ni kuwiwa, ni kujua kutokufanya ulichoagizwa. Yule bwana anakasirika, na kama anakasirika, maombi yako hayawezi kujibiwa. Hata kama utazunguka kambi zote za maombezi, utazimaliza. Utasema mbona mimi mambo yangu, mbona mimi mambo yangu. Kwa taarifa, mambo yako hayo ni kikwazo cha kutokunyakuliwa kama hutekelezi wajibu. Huu wajibu si wa kubembelezwa. Anasema ukawashurutishe. Kama walioko nje tunatakiwa kuwashurutisha, ninyi hapa mlioko ndani ni wafanyeje? Ni wafanyeje?
Niwafanyeje? Bwana anataka nyumba yake ijae. Tulifanya kazi nzuri za wakati wa Pentecost. Sasa unaona wakati wa Pentecost. Sasa wakati wa Pentecost huo moto uko wapi? Huo moto uko wapi? Wako wapi wale waliokoka? Wako wapi wale waliojazwa Roho Mtakatifu? Wachungaji mimi nawauliza, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Zaidi ya 300 na kitu waliojazwa Roho Mtakatifu. Wako wapi? Unajua? Wao nao? Huna. Sasa unafikiri Bwana anafurahi? Tuulizane tu, tuambiane ukweli. Bwana anafurahi? Umeelewa hapo? Nikianzia huku ni bora zaidi kabla sijaenda kule. Kuwa mchungaji sio cheo, ni jukumu. Ni heri kabisa usingeitwa mchungaji, au ni afadhali ukavua uchungaji. Ingawa ukija kuvua sasa haisaidii kitu, utapigwa tu. Utapigwa. Mashemasi, mnashemasa nini? Mabalozi, mnabalozisha nini? Bwana anataka ukumbi huu ujae. Tunafanya nini? Aliyesema habari za udhuru na akataja mifano ni Yesu mwenyewe. Sasa hapo sio kama ninawafokea. Mimi nimelia usiku kucha. Huko nje kumechafuka. Kondoo wametawanyika, ni kama hakuna mchungaji. Na sisi tupo tunajiunga na makundi ya nje.